Hakuna atakayeweza kuzuia hii dabi ya mtu mzima Diamond Platnumz na Harmonize kwa sababu ni dabi ambayo imekuja kama dabi ya Simba na Yanga. Oya, sio poa kwa sababu nikiangalia komenti za wadau mitaani, nikiangalia komenti za wadau wa mitandaoni na komenti za watu ambao hawamiliki smartphone, watu wengi saizi wamekuwa wakimwongelea sana Harmonize, amekuwa midomoni sana. Na nikiangalia mitaani watu wanadai kwamba Harmonize aachie hit song nyingine, yani aachie nyimbo nyingine. Na ukija kuangalia huku msanii Diamond Platnumz ni msanii ambaye alikuwa ni asipoachia nyimbo watu mtaani wana mind, wanachukia, lakini saizi what's poppy, what's trending, tunaona msanii Harmonize ndo anashika headline saizi mtandaoni, anatamba mtaani, watu wanamuongelea sana. Tumeona kwanza watu wanadai nyimbo ya Harmonize itoke, yani watu wameonekana wameshaanza kuwa na mapenzi ya dhati na msanii Harmonize, yani mafans lili au mashabiki kindakindaki, mashabiki lialia wa Harmonize wameanza kuonekana nao. Na Jeshi ni moja ya watu ambao aliamini kwamba anaweza na akatoka WCB akaanzisha lebo yake ya Konde Gang, na lebo ya Konde Gang ni kati ya lebo kubwa saizi Tanzania na Afrika Mashariki. Kwa hiyo ukiongelea lebo ya Konde Gang saizi tumeona wadhamini wengi wameingia pale, wameingia watu kuwekeza ndani ya Konde Gang kwa sababu wanajua ni lebo ambayo inaweza ikafika mbali kama Wasafi. Kwa hiyo ukiangalia tumeona wamempa Harmonize ubalozi wa CRDB Bank, Tembo Card, Visa, tumeona wamempa ubalozi wa sigara za Yes. Kwa hiyo imekuwa kama Harmonize saizi mambo yake yanaenda mpera mpera, nakwambia anasaini dili baada ya dili. Na amemtisha mtu mzima Diamond Platnumz kwa kusema kwamba ajiandae mtoto wa Tandale. Yes, ni Vanny Boy yuko na mtoto wa Kambale. Sasa ajiandae mtoto wa Kambale. Kwa amesema anataka aachie hit song ambayo hata akiiachia Diamond Platnumz mwenyewe hawezi vumilia bila kucheza, lazima atacheza, awe Vanny Boy, awe Mbosso Khan, Mshedede, awe hata Lava Lava, yote yote atacheza kwa sababu ni ngoma ambayo ina maudhui mazuri. Uno anakuambia ikasome mara mbili yake. So sijui ni kibao ambacho Harmonize amekiandaa cha kutishia sana kwa huyu mtu mzima Diamond Platnumz anatakiwa aangalie, kwa sababu asipojipanga huu moto ni hatari. Umemwangalia Ibo, ukimwangalia Harmonize kuna Chidi, kuna Country Boy, kuna Kill Music. So huu ni moto hatari. Konde Gang wanakuja ku overtaking over the game, lakini Wasafi mimi najua wako over the game. So koja tuangalie mtanange hatari. Tupisha comment yako masee.